Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemtunuku nishani ya Mapinduzi ya mwaka 1964 Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti mstaafu awamu ya saba. Hafla hiyo imefanyika leo katika viwanja vya Ikulu Mnazi Mmoja Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, siasa na dini pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Katika shughuli zake za kitaalamu, Dr. Shein amefanikiwa kuchapisha tasnifu za utafiti zipatazo mbili ambazo ni tasnifu ya utafiti aliyoufanya wakati akikamilisha masomo ya shahada ya uzamili na tasnifu ya utafiti.
Katika sherehe hizi leo hii, Nishani ya Mapinduzi unamtunuku Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mstaafu wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein.
Aidha, Dr. Shein alipata kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA. Pia ameteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Januari mwaka 2021. Amepata kuwa mwanachama wa vyama kadhaa vya kitaalamu. Dr. Ali Mohamed Shein ameoa na ana mke na watoto. Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.